Msomaji wako ni Tatu Karema na kwanza ni muktasari wake. Rais wa Ufilipino anayeondoka madarakani Rodrigo Duterte amkosoa vikali kiongozi wa Urusi Vladimir Putin. Katibu wa baraza la usalama la Urusi Nikolai Patrushev asema Urusi itafikia malengo yake nchini Ukraine. Na Korea Kusini kutoa wito wa msaada wa kimatibabu kuisaidia Korea Kaskazini. Habari kamili. Manila. Rais wa Ufilipino anayeondoka madarakani Rodrigo Duterte amemkosoa vikali kiongozi wa Urusi Vladimir Putin kwa mauaji ya raia wasio na hatia nchini Ukraine, akisema wakati wote wawili wakitajwa kuwa wauaji, yeye anaua wahalifu na wala sio watoto na wazee. Duterte ambaye amemwita wazi Putin kwa rafiki kwa mara ya kwanza amekemea uvamizi wa Urusi nchini Ukraine wakati wa mkutano wa kila wiki na maafisa wakuu wa baraza la mawaziri unaopeperushwa kupitia televisheni, ambapo alilaumu vita hivyo ambavyo vimedumu kwa miezi 3 kwa kupanda kwa bei ya mafuta duniani ambako kumeathiri nchi nyingi ikiwemo Ufilipino. Huku akisisitiza kuwa hamlani rais huyo wa Urusi. Duterte hakubaliani na kauli ya Putin ya uvamizi huo kuwa operesheni maalum ya kijeshi na kusema ni vita kamili vilivyoanzishwa dhidi ya taifa huru. Wakati huo huo, katibu wa baraza la usalama la Urusi Nikolai Patrushev amesema leo kwamba Urusi itafikia malengo yake nchini Ukraine na haitafuti kugonga vichwa vya habari. Wakati wa mahojiano na gazeti moja la Urusi Argumenti i Fakti, Patrushev amesema kuwa malengo yote yaliyowekwa na rais wa nchi hiyo lazima yatimizwe na haiwezi kuwa tofauti na hivyo, kwa sababu ukweli unaojumuisha ukweli wa kihistoria uko upande wao. Tokyo. Rais wa Marekani Joe Biden amewaambia viongozi wenzake wa eneo la India na Pasifiki wanaokutana leo mjini Tokyo nchini Japan kwa mkutano wa kilele wa kundi la mataifa manne ya Marekani, Japan, Australia na India linalojulikana kama Quad kwamba wanapitia nyakati za giza katika historia yao ya pamoja kutokana na vita vikali vya Urusi dhidi ya Ukraine na kulihimiza kundi hilo kufanya juhudi kubwa kukomesha uchokozi wa Rais Vladimir Putin. Wakati wa mkutano huo wa Quad ulipokuwa ukiendelea, Biden alisema
The Russian brutal and unprovoked war against Ukraine has triggered a humanitarian catastrophe, and innocent civilians have killed in the streets, and millions of refugees are internally displaced as well as exiled.
Vita vya kikatili visivyo na msingi vya Urusi dhidi ya Ukraine vimesababisha janga la kibinadamu na raia wasio na hatia wanauawa mitaani na mamilioni ya wakimbizi
And streets and millions of refugees are internally displaced as well as exiled.
wamepoteza makazi yao pamoja na kufukuzwa. Na hili ni zaidi ya suala la Ulaya, ni suala la kimataifa.
And this is more than just a European issue. It's a global issue.
Huku rais huyo akikosa kutaja moja kwa moja taifa lolote, ujumbe wake ulionekana kumlenga angalau kwa sehemu waziri mkuu wa India Narendra Modi, ambaye kuna tofauti zinazoendelea kuhusu jinsi ya kujibu uvamizi huo wa Urusi. Tofauti na nchi nyingine za Quad, India haijaweka vikwazo au hata kuilani Urusi ambayo ni muuzaji wake mkubwa wa vifaa vya kijeshi. Seoul. Korea Kusini wiki hii itatoa wito katika kongamano la kiuchumi duniani la chanjo za ugonjwa wa COVID-19 na usaidizi mwingine wa kimatibabu kwa Korea Kaskazini, hata kama hatua hiyo itamaanisha kusamehewa vikwazo vya Umoja wa Mataifa vilivyowekwa dhidi ya Korea Kaskazini kutokana na mpango wake wa nyuklia. Haya yamesemwa leo na Na Kyung-won, mjumbe maalum wa rais wa Korea Kusini, muda mfupi kabla ya kuondoka nchini humo kuelekea mjini Davos nchini Uswizi linapoandaliwa kongamano hilo ambapo ataongoza ujumbe wa Korea Kusini. Ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba kupeleka chanjo Korea Kaskazini ni swala la kipaumbele kwa sababu viwango vya chanjo vinaaminika kuwa karibu na sifuri nchini humo. Na ametangaza atazungumza kuhusu msaada huo na Peter Maurer, rais wa kamati ya kimataifa ya shirika la Msalaba Mwekundu ICRC, na Seth Berkley, mkurugenzi mkuu wa mpango wa ushirikiano wa duniani wa chanjo Gavi, pamoja na viongozi wengine wa kisiasa na kiuchumi. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Jerusalem.
Waziri Mkuu wa Uturuki Mevlut Cavusoglu leo ameanza ziara ya siku 2 katika maeneo ya Palestina na Israel, hii ikiwa ziara ya kwanza kama hiyo ya afisa mkuu wa Uturuki katika muda wa zaidi ya mwongo mmoja. Cavusoglu anatarajiwa kukutana na mwenzake wa Palestina Riyad Al-Maliki na rais wa Palestina Mahmoud Abbas, na hapo kesho Jumatano kukutana na waziri wa mambo ya nje wa Israel Yair Lapid na waziri wa utalii Yoel Razvozov. Katika ziara yake ya Jerusalem, Cavusoglu pia anatarajiwa kuzuru msikiti wa Al-Aqsa. Makabiliano ya hivi majuzi katika ama kati ya Wapalestina na Waisrael ni radhi kwenye eneo moja takatifu kwa Waislamu na pia Wayahudi yameibua mvutano katika eneo hilo, na mvutano huo kuzidishwa na maandamano yaliyopangwa na Israel siku ya Jumapili. Islamabad. Chama kikuu cha upinzani nchini Pakistan, Tehreek Insaf, kinachoongozwa na waziri mkuu aliyeondolewa madarakani hivi karibuni Imran Khan, kimeshtumu polisi kwa kuwazuilia mamia ya wafuasi wake katika misako iliyoanza mapema leo. Afisa mmoja wa polisi aliuawa wakati wa moja ya misako hiyo, wakati mmoja wa wafuasi wa Khan alipofyatua risasi. Fawad Chaudhry, msemaji wa chama hicho, amesema kuwa polisi ilianzisha operesheni hiyo muda mfupi tu baada ya saa 6 usiku hapo jana. Kufikia leo asubuhi, msako bado ulikuwa unaendeshwa dhidi ya makazi ya wafuasi wa chama hicho na takriban wafuasi 400 kukamatwa kote nchini humo. Katika ujumbe kupitia mtandao wa Twitter, Khan amelani kukamatwa kwa wafuasi wake. Mamlaka nchini humo imethibitisha kufanyika kwa misako hiyo, lakini haikutoa habari zaidi kuhusu kukamatwa kwa wafuasi hao. Waziri wa masuala ya ndani Rana Sanaullah amemshutumu Khan kwa kutafuta kuanzisha hali kama ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Hatimaye London. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Amnesty International limesema leo kuwa kulegezwa kwa vizuizi vya kuzuia kuenea kwa janga la virusi vya korona kulisadifiana na kuongezeka kwa wasiwasi kuhusu mauaji ulimwenguni mnamo mwaka 2021, huku Iran ikirekodi idadi ya juu kabisa ya mauaji yaliyoidhinishwa na serikali tangu mwaka 2017. Kulingana na utafiti wa kila mwaka wa shirika hilo, mauaji yasiyopungua 579 yalitekelezwa katika nchi 18 mwaka 2021, hili likiwa ongezeko la asilimia 20 kutoka mwaka 2020. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Asante sana Tatu Karema. Miongoni mwa utakayoyasikia kwenye safu hii ya ripoti ni pamoja na vikosi vya Urusi vimeongeza mashambulizi kwenye eneo la mwisho la upinzani karibu na jimbo la Lugansk. Shirika la kuwahudumia watoto UNICEF limeyashtumu mataifa tajiri kwa kuhatarisha maisha ya watoto kote duniani. Na nchini Tanzania, hoja imeibuliwa katika bunge kuwa kumekuwepo ukiukwaji wa haki za binadamu hususan katika magereza mbalimbali nchini humo. Msikilizaji, niandikie maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook na Instagram DW Kiswahili, na bila shaka nitayasoma kadri muda utakavyoniruhusu. Uko nami John Juma.